Nishaona kila kitu sasa. Hauna cha kuniambia hata siku moja. Kwa hiyo siku zote ulikuwa unanifuata mimi na unanishauri niachane naye ili wewe umpate. Unamtaka eh?
Salma, unachofikiria ni tofauti kabisa. Kumbe una wivu eh?
Tuliapa mbele za watu na mizimu ya kale, nikapambana, nikajenga, nikatumikia.
Nakupenda sana.
Okay.
I love you.
Okay.
I love you so much.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise.
Vipi maendeleo yako mwanangu?
Ni mazuri kiasi shangazi.
Kwa nini kiasi?
Shangazi, yule kaka alionipa ujauzito haonekani. Ana siku kadhaa sijamwona kazini kwake wala nyumbani kwake.
Wewe umejuaje kama haonekani?
Nimemtafuta, nimeulizia rafiki zake, sijampata.
Je, una muda gani toka umeanza kumtafuta?
Ni muda, inakaribia wiki sasa hivi.
Wiki? Mm. Basi inabidi ukatoe taarifa kituo cha polisi mwanangu.
Ni kweli, kwa lilofikia sasa hivi bwana nikaripoti polisi.
Sawa mwanangu, fanya hivyo alafu utanijulisha pia.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa mwanangu. Lakini mwanangu, hii nguo ulioivaa na hali sasa hivi ulionayo haifai mwanangu. Sawa mwanangu.
Shangazi, kimimba chenyewe bado kidogo hichi.
Ni kweli bado ndogo, lakini naye anahitaji kupata nafasi kidogo. Usimbane hivyo. Sawa?
Sawa shangazi.
Sawa.
Sama rafiki yangu, nilikuwa na jambo naomba unisaidie.
Sauda, kitu gani hicho?
Nilikuwa naomba unigawie hiyo dawa uliompa shemeji yako mpaka anakupenda hivyo.
Dawa? Dawa gani hiyo?
Wewe nawe. Nilikuwa naomba nipeleke kwa huyo mganga wako. Ona mwanamke mwenzio anavyoteseka kwenye mapenzi yangu. Natamani kuwa kama wewe. Na enjoy sana ninavyoona wewe na shemeji yako mnapendana hivyo.
Sikia nikwambie Sauda, ndio maana sitaki kukaa karibu na wewe. Maana nikikaribisha uwe karibu yangu naona utanizoea sana.
Nimeomba tu nisaidie rafiki yangu. Nionee huruma basi.
Alafu shangazi,
Naam mwanangu.
kuna kitu nimesahau kuambia. Huwa nasikia maumivu chini ya kitovu. Sijajua shida ni nini.
Haya maumivu yameanza lini mwanangu?
Ni siku kama 3 zimepita.
Siku 3? Na je, umeanza kliniki?
Hapana, sijaanza bado kliniki.
Unatakiwa uanze kliniki mwanangu, kwa sababu madaktari watakupima. Sawa mwanangu, watajua una shida gani na nini kinakusumbua, lakini pia mwanangu, hutakiwi kunywa kila dawa, sio kila dawa inatakiwa unywe kwa hivyo. Sawa mwanangu.
Sawa, nimekuelewa shangazi.
हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe. मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए।
Naomba unisamehe.
Dhamira yangu mimi haikuwa mimi kukutangaza.
Yaani leo Mungu kweli kanionyesha miujiza yake. Kumbe ndo ulivyo tabia yako. Ndio maana unapambania sana nikuzute man. Oh, naomba unizabe man. Ili uende ukanidadaze, ukanichalazie sana. Ulivyokuwa huna akili, ukaniona mimi kama fala man. Oya, mimi nimesoma Cuba man, mindset zangu zinaona mbali man. Yaani umeonana na lile tukunyema lako ukaanza kunichalazia man kwamba mimi mtungi wangu unacheza zing zing zong man. Ha? Oya, umefeli sana. Ndio maana mimi nilikuwa sikupi kabisa man. Nilikuwa nakuchola man. Sio kwamba mimi kuchini ya kufanyi kazi man. Oya, huku kuko barida man. Oya, huku kunapiga ndondo man. Oya, umejikosesha burudani kabisa man.
Hapana, yule mtu mimi nilikuwa nimemwambia kwa sababu nilitaka anisaidie. Yaani sio kwamba maana yangu ilikuwa ni kukutangaza, hapana. Yule mtu alikuwa ananisaidia tu.
Ah! Haiwezekani kabisa man. Ha? Wewe afu ni nyoka man. Sasa kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, mimi ni AI man.
AI? AI ndo nini?
AI ni mtu ambaye anajua matukio ya mbele. Kabla hajazaba au hajapiga ndondo, anampima mpenzi wake. Je, nikimpa hatotangaza hata tuniletea noma eh? Sasa wewe manichogundua, wewe ni miausho. Na ndio maana mimi nimesungu kabisa. Kwa taarifa yako, mimi nilikuwa nakupima, sio kwamba huko hakufunction man. Ha? Huku kuko bia kabisa. Ila nilijua kabisa nikimpa hii kitu man, mbona na hasira nayo sana. Ngoja nijifanye kama mjogoo man, haendi hewani na kupanda mitungi yake. Sasa kumbe wewe oya, hapa hakuna msamaha. Labda ulipie tena man.
Nilipie? Sawa, shilingi ngapi?
500,000 man.
500,000?
Nikienda mtaani wanaimba jina langu, kicheko cha majirani kinanichoma kama moto, nipo gizani.
Na mimi mbona nimeshakwambia, lakini macho yangu mimi yanakuona wewe tu, wanawake wengine wote naona mijusi. Hem, jaribu kunielewa basi.
Hivi unajua nakuheshimu sana wewe Nondo. Yaani wewe hujaona sehemu nyingine ya kunitafuta uje paka nyumbani kwangu. Unajua umenikwaza. Wewe unakujaje nyumbani kwangu bila taarifa? Eh? Kwa nini umekuja nyumbani kwangu bila taarifa? Afu nisikilize nikwambie. Mimi na wewe kuna vitu vinasababisha tusiwe pamoja. Mambo yako mimi siyapendi na siwezi kuwa na wewe. Nilishakwambia.
Eva, binadamu anabadilishwa na binadamu, na mimi niko tayari kubadilishwa na wewe. Kipi usichokielewa lakini?
Mimi niwezaje kubadilisha wewe huwezi kubadilika? Ah, niache bana, usinishike.
Lakini unaona au nipige magoti?
Ah, usinishike bana, naomba uondoke. Nakuheshimu. Naomba utoke na iwe mara ya mwisho kuja nyumbani kwangu.
Na Eva.
Kuruhusu fuata moyo wako. Sasa hivi si uko bize, hauna muda na mimi. Ukiniona wa nini? Wenzako wanajiuliza watanipata lini. Sisemi naenda kuwa malaya, ila najua hii mimba nitaifanyaje mimi. Na kuachia maisha yako, nitajua namna ya kupambana mwenyewe.
We kaka vipi? Mbona tunagongana kwani huoni au?
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर मेरे दिल को मिला है सुकून का सूर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगी। मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी।
Samahani, naweza kukusaidia? Mmekuwa kwenye wana
Mwanga wa mwezi machoni pako, moyo wangu umepata utulivu wa muziki.
au chochote?
Tangu nimekutana na wewe, maisha yamepata rangi. Nataka niandike hadithi yangu ndani yako.
Mbona unaniangalia hivyo?
Kwa hiyo umeona haitoshi, unifungie humu ndani kama mtoto mdogo man, au ng'ombe, nguruwe hivi. Unanionaje mimi man? Ha? Yaani unatambua kabisa mimi kibarua cha watu nataka kukipoteza kabisa, mimi nianze kuishi maisha magumu. Unanifungia, haitoshi, unamleta bwana wako. Yaani mimi niwe nasikia mnayoyaongea ili uniumize roho man. Ha? Unaniona kama mimi fala fulani hivi man. Sikiliza nikwambie, oya, mimi hizo nishazipitia. Ndio maana mimi nishakwambia mimi wewe kwako. Ndio maana vina sita sita. Kwa hiyo nataka uniue, uniletee malazima. Nimesikia kila kitu nje ndani kwamba wewe yule boya wako nataka akuzute, ha? Oya, sikiliza. Ndio maana mimi nimegoma. Oya, mimi niruhusu mimi niondoke zangu. Sitaki ujinga kabisa.
Luta, mi siwezi kuacha kukufungia humu kwa sababu najua utanitoroka. Alafu mimi na wewe yani bado hujanizaba, siwezi kukuruhusu uondoke. Kiukweli mi napenda kuzabwa, lakini nataka wewe ndo unizabe, na yule mimi sio mwanaume wangu. Kiukweli nafuatiliwa na wanaume wengi sana, lakini moyo wangu umekuwa dhaifu sana kwako. Nakupenda Luta, kweli nakupenda.
ख्वाबों में सिर्फ तू ही दिखा, जो भी हो कल तू मेरे साथ हो, यही है मेरी दुआ, मेरा जुनून। The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, तू मेरी जिंदगी का। The promise.
Pole sana kakaangu.
Asante.
Kwani ni kitu gani kimekukuta?
Hivi kwa mfano mpenzi wako akafariki, wewe utakuwa katika hali gani?
Nitajisikia vibaya sana.
Basi ndio hali nilionayo. Alinipenda sana, lakini mimi sikuthamini upendo wake. Nasikitika kwamba mimi ndo sababu ya hayo yote yaliyotokea mpaka kufikia kifo chake. Alikuwa ni mwanamke wa thamani sana ambaye alinithamini kwa kila hali, hata nilipoumwa. Yeye ndo alikuwa msaada pekee kwangu. Nasikitika leo kumpoteza yeye pamoja na mtoto wangu. Sikujua kama haya yote yanaweza akatokea, na wala sikudhani kama naweza nikawa ni chanzo cha haya yote. Alinipenda sana, tena sana. Sijui nimwelezee vipi, lakini alikuwa zaidi ya dhahabu kwangu, dhahabu ambayo sikuijua mpaka umauti wake umemkuta.
चांदनी सा नूर मेरे दिल को मिला है सुकून का सूर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगी।
मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी। Kuna mwanga wa mwezi machoni pako, moyo wangu.
Ah, bwana ndugu yangu, yaani kama kisu sasa kimefika kwenye mfupa. Ujue mimi yule mtoto Eva namuelewa. Namuelewa kindaki ndaki. Na nimeshajaribu kila aina ya mbinu unazozijua wewe mwanaume anaweza akatumia. Nimejaribu lakini nimechemka. Kama mwanaume nimefanyaje? Nimechemka. Hasa katika kuwaza na kufikiria, nikasema yupo mtu anaweza akanisaidia chuma hiki.
Yani kwani yule mtoto mpaka leo bado hujanla au?
Ah, yule bado. Si ndio napambania ndugu yangu.
Lakini akijaribika kitu, unajua yule mtoto mwenyewe anaonekana kabisa anapenda yale mambo ya nsherego yale. Anapenda vile vitu vya ndinya ndinya vile. Na hapa yenyewe sasa ana mtu wake mmoja huyo, unasema jogoo hapandi mtungi.
Wewe
unaona sasa, yule aliniona mimi kama pungu vile, akaja kwangu anasema oh, Nguchi kwamba kuna kitu cha kuitwa busita, sijui busita kile. Eti unipe nikamsaidie yule jamaa. Yaani akipata hivyo vitu vya busita, ule nshurubashi utasimama, atafanya fanya kazi, lakini hamna.
Sema we bwana naye mfukunyuku. Ah, we mfukunyuku kweli kweli yani.
Amesema mwenyewe sasa.
Sasa iko hivi, wanasema unapoona madhaifu ya wengine hapo na sisi ndo tunafanyaje? Tunapitia hapo hapo. Sasa hem nisaidie kitu kimoja. Hem kajaribu kupiganisha pale. Piganisha piganisha kidogo mtoto anielewe naye.
Yaani kusema kwamba nikupiganie, cha kwanza hapo inabidi nijipiganie mimi mwenyewe hapo. Unaona? Maana yule tayari tushafarakana pale. Pale tuna ugomvi kala kweli yani. Ugomvi wa maana. Kwa hiyo lazima kwanza mimi niende kujishusha kwake. Nikishajishusha tu ndo niweze kufanya mchakato wa kupambania jambo lako.
Sasa je, sio hapo? Kumbe una akili, hem fanya hivyo basi.
Lakini hapo cha msingi nao unatakiwa unimalize na mimi. Inabidi utoe kitu. Njulunju kidogo. Ah, mpaka nijielezee sana.
Ah, kumbe hela. Hapo hapo. Kama kiasi gani hivi?
Hapo ukigusa gusa. Wewe mwanangu kweli kweli yani. Hapo ukigusa tia 150 au 100.
150 au 100. Sasa kwenye hiyo 150 na 100 na we unakuwa umo ndani.
Hayo mambo kushushia na heshima sasa. Hapo unanishushia simu. Yaani kwamba 150 unataka utule wote
Ah. We bwana nilikuwa nakutania, sikiliza. Mimi nipe siku. Nipe siku mbili tuna solve.
Sawa, usichelewe sasa.
Tuna solve kabisa.
Mimi naenda kupambania kombe kule, naenda kumpanga, unajua cheupe yule.
Mbaya. Basi Mbaya.
Haina shida. Haya.
Haya.
Yaani kubwa zima, yaani nimeshinda mtoto yule. Toa vitu, weka maneno. Wewe una kazi ya kufuga fuga rangi tu. Wewe vipi?
Najua imeshatokea, haina jinsi. Kinachoniuma zaidi, toka mdogo wangu amefariki mpaka saizi mamangu ipo hospitali anapumulia mipira. Hicho kitu kinanifanya nakosa ujasiri. Yaani naona kama familia yangu matatizo yanaiandama. Sielewi hata nifanye nini, nachanganyikiwa.
Mariam, huo ndo ukubwa sasa. Inabidi usimame kama mwanamke.
Lakini naumia, mapenzi yamekuwa kama sumu, nyumba siyo tena hifadhi. Mke wangu ameigeuza machungu. Niko kimya, lakini naumia. Mapenzi yamekuwa kama sumu.
Shikamoo.
Oh, marahaba.
Jambo binti yangu.
Jambo.
Oh, karibu sana.
Asante.
Ndio mjomba. Hongera sana.
Asante.
Shangazi yako alinipa taarifa zuri juu ya hali yako. Hey, hongera sana.
Asante.
Ila usijisikie vibaya sana, sababu Biblia inasema enendeni ulimwenguni mkaijaze dunia. Ni jambo la heri sana shangazi, ni jambo la baraka. Katika hili usijihukumu ukajiona kwamba wewe ni mkosaji, ni mkosefu, kwamba ukafikia hatua sasa ukatamani hata kutoa hiyo mimba. Utakuwa unamkosea Mungu shangazi. Usijaribu kabisa kutoa mimba, ni dhambi, dhambi, dhambi kubwa mbele za Mungu. Yaani dhambi ya kutoa mimba ni dhambi kubwa kuliko hicho ambacho umekifanya, ambacho hicho ni rahisi sana Mungu kukusamehe kuliko kitoa uhai wa kiumbe asiyokuwa na hatia. Shangazi yangu, nikwambie kitu kimoja kwamba wewe usijali. Mimi na shangazi yako tuko pamoja na wewe, tutashikamana na shangazi yako pamoja na wewe katika kila jambo. Shangazi, tutakuwa pamoja na wewe. Kikubwa mimi ninachokusisitiza sana, mrudie Mungu. Dhambi zote zinasamehewa. Mrudie Mungu na maisha yataenda kama kawaida.
Asante mjomba, nashukuru sana, nimekuelewa pia.
Tuko pamoja na wewe, tutashikamana na shangazi yako, kuwa pamoja na wewe katika kila jambo. Mimi nitasimama kama baba.
Asante mjomba, nashukuru sana kwa kujali kwenu.
Sawa sasa.
Dada, samani kwema?
Bila vipi?
Safi. Samani, kwa majina naitwa Franco.
Niambie ulichonisimamishia.
Bila shaka wewe rafiki yake na Saida.
Eh, Saida rafiki yangu.
Kwa sababu wewe ni rafiki yake na imani utanisaidia shida yangu. Yule ni mpenzi wangu, kiukweli ananisumbua sana. Kila ninapojaribu kumwelezea hisia zangu, yani ananikashifu. Na hicho kitu na mimi sikipendi. Kwa hiyo nilikuwa naomba please unisaidie kwa hilo. Na imani wewe atakuelewa kwa sababu rafiki yake.
Sikiliza, wewe ni mtoto wa kiume, kwa hiyo mambo yako unaweza kumaliza mwenyewe. Alafu siku nyingine sitaki unisimamishe tena barabarani, maana mume wangu hapendi hiyo tabia. Nimemaliza, nadhani tumeelewana.
Bravo, vipi? Mbona unanipigia magoti?
Mariam, naomba unisamehe sana. Najua nimewakosea sana wewe na familia yako. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, mimi naitwa Bravo na mimi ndo nilikuwa mpenzi wa Joy. Imeniuma sana na roho yangu imenisuta. Najiona mimi ndo sababu ya kifo cha Joy pamoja na mtoto aliyekuwepo tumboni. Pia ile ni damu yangu. Nimeshindwa jinsi ya kuvumilia na kulificha hili, lakini mimi ndiye nilikuwa mchumba wake wa siri.
Unasemaje? Ina maana haya maneno unayoongea naota ama? Siku zote unakuja hapa, ina maana ulikuwa unanichora tu, ikiwa wewe ndo muhusika mkuu wa kifo cha mdogo wangu.
Mariam, na mimi nimeumia kama wewe, naomba unisamehe.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर।
Yaani hata sijui nianzie wapi wala nimalizie wapi, lakini ila lengo na mazumuni la mimi kuja hapa Nikuja ili tuyasawazishe yale ambayo yalitokea. Maana naona tangi utoke ule mfalaluko ule, mambo mengi tu yamesimama hayaendi. Kwa hiyo madamu, nalikikala kuomba msamaha wako, unisamehe tu.
Hivi umekuja kuomba msamaha au ni njaa imekuleta hapa? Hivi unajua ulinikwaza sana wewe. Yaani wewe wa kumtukana mpenzi wangu mbele yangu. Na unajua kabisa yule ni mwanaume ninayempenda. Wewe. Afu leo naomba msamaha. Hivyo tu ndo nachokiweza. Mimi na wewe tumepanga jambo, wewe unisaidie mimi. Lakini wewe ulivyokuwa huna kifua, mwanaume mzima, unataka kunidhalilisha. Kwa hiyo nia yako ilikuwa kunidhalilisha, kuniachanisha, si ndio eh? Afu leo naomba msamaha.
Nimeshalijua kosa langu na ndo maana nimekuja hapa kusawazisha hayo. Unisamehe tu.
Tutaongea siku nyingine.
Tunasikia sasa madam.
Dada samahani, niwapigia ile siku hatukuelewana mimi na wewe. Ukaniambia habari za Kinondo. Wewe Kinondo mimi hata siufahamu. Umenifanya nimewaza sana. Ila mimi naomba unisaidie kitu kimoja tu. Naomba Luta arudi nyumbani. Maana mimi nina mimba yake. Ni mama mtoto wake mtarajiwa. Alafu pia Luta ni mlinzi wa pale nyumbani kwetu. So please nakuomba. Naomba mruhusu basi arudi nyumbani.
Kuhusu swala la kulea mimba, mimi nitalea hiyo mimba. Nalete matatizo yako yote. Mimi mke wa Luta nitamfikishia. Kingine, kama ni mahitaji kuhusu hiyo mimba, basi njoo kila siku hapa asubuhi. Nitakupa shilingi 1000 hizi, asubuhi buku, jioni buku. Na hiyo nimekuonea huruma. Hakuna mke mwenza anaweza kufanya hivi. Ni kama zali tu limekudondokea. Sasa utachagua.
Shida mimi sio hela ya kula. Kula kwangu sio tatizo. Ninachohitaji ni Luta arudi nyumbani. Nakuomba unisaidie kwa hilo tafadhali.
Hivi unajua ni jinsi gani ninavyompenda yule mwanaume? Kamwe huwezi kumuona na wala kuongea naye. Nitailea mimba hiyo mpaka utakapojifungua. Na mtoto akizaliwa hajafanana na Luta. Dada, utajua ujui. Alafu siwezi kumruhusu mwanaume wangu kwa sababu bado hajaizaba, hajaizuta. Kwa siwezi kumwacha. Kama una lingine unaweza kuongea, ila kama hauna, kwa heri.
चांदनी सा नूर मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगी। मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी। Kuna mwanga wa mwezi machoni pako, moyo wangu.
Eva, kama alivyotoka kueleza ndugu yangu hapa, ukweli wewe ndo mwanamke wa ndoto yangu. Mimi nakupenda sana na kuhitaji wewe uwe mwanamke wangu, na sio kuwa mwanamke tu, wewe ndio mwanamke wa ndoto yangu. Laiti kama Mungu angekuwa anatoa nafasi ya kuomba miaka kupunguzwa, basi mimi ningeomba miaka yangu ipunguzwe na ujaziliziwe wewe.
Unaona kitu hicho? Hmm? Mimi nikasema leo nikuletee kitu kitakachokupa furaha kale kweli yani. Sio na kazi ya kung'ang'ania mtu wako.
Huyo mtu mwenyewe ushajua kabisa bwana, ule mzigo ufanye kazi. Jogoo wapandi mtungi, una kazi ya kung'ang'aniza ng'ang'aniza tu. Oh, kuchi kwamba nipe kile kibusita busita kile kinaweza kunisaidia kidogo. Wapi? Halina shughuli.
We Chilingo, unaongea nini? Wewe unajisikia unachokiongea? Yaani wewe kukupa nafasi kidogo tu kuwa karibu na mimi, unataka sasa hivi unipangie pia na hisia zangu. Kwa wewe unataka unipangie mimi nani wa kumpenda nani nisimpende. Sikiza nikwambie, mimi yule mwanaume nampenda sana, alafu mimi nikipenda sisikii la mwazini wala la mradi swala. Naomba tuheshimiane, yaani nitakuja kukuvunjia heshima na mwili wako mkubwa huo, lakini akili una tena. Ukome na iwe mwanzo na mwisho. Muone kwanza. Na wewe Kinondo, na kuheshimu, naomba tuendelee kuheshimiana. Sitaki kukuona tena, sio kwangu, sio kazini kwangu, sio popote. Alafu mimi nikawa najua mmenitia kitu cha maana, kumbe upuuzi mtupu.